Sasa labda turudi katika, sijui nizungumze lugha gani. Kama ndio hivyo, inaonyesha wazi kabisa hili jambo ni jambo la kiibada, ni wajibu. Sawa. Sasa ni ibada mahdha au ghairu mahdha? Turudi kule tulikotoka mwanzo. Suala la mtu kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifurahikia Qur'ani na Uislamu na Sunna na ilmu na mengineyo katika mambo ya kheri ni ibadatu mahdha. Sawa, ni ibadatu mahdha, halina upinzani jambo hili. Sasa suali lingine linakuja, tujali ni ibadatu mahdha. Je, ibada hii ni mutlaqa au ni muqayyada? Nikisema mutlaqa au nikisema muqayyad, maelezo yalishapita huko nyuma. Nikisema kwa sababu ibada iko katika aina mbili. Kuna zile ibada zilizowekewa mitindo maalum au mahali maalum, yani zimefungwa kwa mitindo maalum, au zimefungwa kuwa zifanyike mahali maalum, au zimefungwa zifanyike wakati maalum, au ibada imefungwa ifanyike kwa idadi maalum. Kwa hiyo ikiwa katika sura hiyo itakuwa ni ibada muqayyada, sawa, ibada iliyofungwa katika kifungo maalum, ima kwa mtindo au kwa mahali au wakati au idadi, sawa, na mfano wa hayo, ikawa imefungwa kwa aina hiyo, ambayo ibada hiyo ni muqayyada. Tumeelewana? Au inaweza ikafungwa kwa yote hayo, ikawekewa namna maalum, mtindo maalum, tena kwenye mahali maalum, tena kwa wakati maalum, tena kwa idadi maalum. Tumeelewana? Hiyo itakuwa ni ibada inaitwa muqayyad. Jambo kubwa la kulichunga ni kuhakikisha kwamba huo utaratibu uliowekwa na sheria, namna sheria ilivyoifunga ibada hiyo, kuhakikisha kwamba wewe unatekeleza kama ilivyowekwa bila ya kubadilisha kitu chochote. Kwa mfano, swala ya janaza, tunapomswalia mayiti, hii ni swala imewekewa utaratibu wa mtindo maalum, na katika mtindo wake ni kuwa swala hii haina rukuu wala haina sujudi. Kwa hiyo haifai kwa mtu yoyote, hata kama ana akili ya kiasi gani, genius, ni mtu filosofi kubwa kabisa, anajua mambo mbalimbali ya falsafa, au ni mwana wa chuoni aliyebobea mno katika mambo ya kisheria, haitajuzu kwake yeye kuingiza rai na kuweka mtindo tofauti na huu uliowekwa na sheria. Sawa. Au ibada zilizowekwa mahali maalum, kwa mfano tawafu, kutufu, au sa'i, kwenda sa'i baina ya Safa na Marwa, ni jambo limewekwa mahali maalum. Kufanya hivyo ni ibada, ni kutembea tu, utembee kwenda kule, wewe urudi huku, utembee kwenda kule, lakini pale sasa inakuwa kutembea kwa pale ni ibada na pamewekwa kwenye mahali maalum. Kuzunguka katika Al-Kaaba ni ibada imewekwa pale tu, mahali maalum. Kuihamisha kuipeleka mahali popote isiyokuwa pale ni makosa. Kwenda kazunguka mbuyu, kwenda kazunguka kaburi, kwenda kazunguka msikiti, au kazunguka kaburi la shekhe wako mwenyewe au muadhama wako, ukaenda, haifai. Na mfano mwingine, ibada ambayo imewekewa wakati maalum ni kama swala za faradhi, saumu ya Ramadhani, hija na mfano hiyo, haifai kuzitoa ibada hizo nje ya wakati wake uliowekwa na sheria. Tumeelewana? Kwa nini? Kwa sababu ni ibada tu muqayyada. Mfano mwingine ni ibada iliyowekewa idadi maalum, kama rakaa katika swala za faradhi, idadi za siku za kufunga katika mwezi wa Ramadhani, nyiradi za baada ya swala ya faradhi na mfano wa hayo.
Haifai kuzidisha ile idadi iliyowekwa. Ukasema mimi Ramadhani mwaka huu nitafunga siku 30 au nitafunga siku 40, nitafunga siku 31 kwa sababu wapenda sana dini wewe, ukaongeza idadi. Au baada ya zile 33 nyiradi za subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kila moja mara 33, unasema mimi naweza kuleta 70 70, kwa nitafanya 70 70. Ambapo hapana, ni 33. Tumeelewana? Kwa ufupi ni kuwa haifai kubadilisha utaratibu wowote uliowekwa na sheria kwa kutumia rai au maoni binafsi katika mambo ya ibada, na kufanya hivyo ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni kwa ibada ambayo ni muqayyada. Aina ya pili ni zile ibada ambazo ni mutlaq, hazikufungwa kwa kaifia maalum au mtindo maalum, wala hazikufungwa na mahali maalum au wakati maalum au idadi maalum. Si sahihi, sio sawa ibada kama hizo kuzifunga kwa mitindo na idadi na mahali na wakati ambao sio wakati uliowekwa na sheria, kiasi ambacho kufunga huko unazokuleta wewe kunadhaniwa kwamba ndio makusudio ya kisheria. Sasa tuiangalie ibada ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ibada ina wakati maalum? Tuanze na wakati kwanza. Jawabu, hapana. Ni jambo ambalo linatakiwa liwe katika moyo wa Muislamu na matendo yake muda wa kuwa yuko hai hapa duniani. Si jambo lililofungwa na wakati kwamba mwezi huu ndio ule mwezi wa kumfurahikia Mtume. Hii ni ibada ya kila siku, kama vile kumpenda Allah, kama vile kumwadhimisha Allah, kama vile kutawakali kwa Allah, kumuogopa Allah. Ni jambo linatakiwa lipo lile linaambatana na nafsi yako kila wakati, popote ulipo. Ittaqillaha haithuma kunt. Hivyo hivyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lisilo na wakati maalum, wala jambo hili halina idadi maalum kwamba kipimo chake au idadi yake ni hivi, halina idadi maalum. Wala jambo hili halikufungwa kwa kuwekewa mahali maalum kwamba ukiwa mahali fulani ndio utakiwa umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukikaa mahali fulani hapana. Kadhalika ni ibada ambayo haikuwekewa mtindo maalum na kaifia maalum. Sasa tulipokuja katika sehemu hii, kwa kuwa sisi tuamini penda na kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, na tumeamrishwa kwa wajibu tufanye hivyo, sawa? Na ni ibada ambayo haikuwekewa mtindo maalum. Ndiyo maana aya hii katika sura Yunus. Sura Yunus ni katika sura zilizoshuka Makka. Sura Yunus ni katika sura zilizoshuka Makka. Ukirejea katika misahafu utalikuta hilo. Hii ni sura ya 10 kwa mpangilio wa msahafu huu wa rasmi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ni katika sura za Makka, bali mtiririko wa aya zake tukizisoma utaona ni katika sura za Makka. Haya, tujalie hata hiyo ya Madina, lakini sura imeteremka na aya hii bilkhusus ikateremka katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba wakiwepo, washahadu tanzila waamilu bitawiliha, bitawili alaya au bitawili alquran. Wao walikuwepo aya hii ikishuka, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Suali, Wao waliifanyia kazi vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha vipi huku kufurahika? Amefundisha tufurahike vipi? Maswahaba wamefurahikia vipi aya hii? Yani wameitekeleza vipi kwa kufurahika kwao? Walisimama wakarukaruka, mtume huyo, mtume huyo, wakashereheka pale kwamba mtume amekuja au mtume yuko au mtume kazaliwa. Walifanyaje? Yani hii ni nukta muhimu sana kwa Waislamu waliona akili na ambao Allah amewafikisha akawapa hidayah. Ukiwauliza swali kama hili, kama alikuwa akifanya jambo hapo awali hakuwa akijua wala hili alikumpitikia, ukimuuliza swali kama hili, kwa kuwa yeye ataka haki, umkamati tena hapo. Ni kweli? Kwani maswahaba walielewaje aya hii? Atakuuliza wewe. Sasa wewe ulete ujeuri wao kwamba wewe bwana, kwani kila kitu lazima maswahaba? Kwani feni ilikuwepo? Afulete maneno yake, utamkosa. Mpe jibu la kisawasawa kwamba maswahaba walipoamrishwa Kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushuka aya hii na kusomewa aya hii, mmoja akashika dufu, huyo akashika dufu hii kama ni Abu Bakar, dufu nyingine akaishika Umar, dufu nyingine akaishika Uthman, ile mirwasi vile akashika Ali, au akashika dufu nyingine kama manake wenyewe wanazipangilia. Hata nitakuja kueleza siku nyingine, kuna kitu kinaitwa samaa. As-samaa zamani ilikuwa kwa masufi eh? Alafu kule Hadramaut sehemu za Tarim akaja mwana wa chuoni mmoja Abdurrahman bin Nana Sagaf akaanzisha samai, lakini yapigwa dufu 12 na zile mirwasi 12, mpaka leo yapigwa hivyo kwamba hii ni sunna yake na firimbi juu. Tayib, tuache mambo haya, tutarudi kuyazungumzia mara nyingine, lakini nataka kusema kwamba sasa wao walivyofahamu katika kuifanyia kazi aya hii, ule ufahamu wao sisi tunauhitajia. Kwanza, kwa nini tuende mbali kwa masahaba? Si Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inapokuja amri na yeye pia huingia akiamrishwa, ila itakapokuwa kumekuja karina au imekuja nasi ya kumhusisha kwamba hahusiki kwenye amri hiyo. Yeye aliifanyia kazi vipi amri hii sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Sasa hili lilikuwa ndio darasa letu jingine kwenye nukta hii. Alafu kwani katika kuitafsiri Qur'an hivi inatujuzikia sisi Waislamu kuanzisha tafsiri ambazo hazijulikani kwa salaf, tukawa tunatononoa na kuchambua pale, tunatoa mambo ya kiibada, fawaidi zile za kiibada mpya mpya, ibada mpya zinazokuja kwamba kwa aya hii sasa hapa itabidi tuongeze swala nyingine ya sita kwa mujibu wa aya hii. Ikawa watu wanavumbua tu ibada. Kwa hiyo baada ya miaka 200 huko mbeleni kuna ibada nyingine itakuja kuvumbuliwa na wataalamu, wataiongeza kwa sababu ya utaalamu waliokuwa nao, au ibada ni zile zile zilizokuwa zimewekwa katika sheria. Sasa kuna akwali hapa nilikuwa nimezikusanya za wanawachuoni katika jambo hili, lakini naona wakati hauturuhusu, nitasoma chache katika maneno. Miongoni mwa maneno mazuri ya wanawachuoni ambayo yanawafaa Ahlus Sunna wal Jamaa, sababu watu wengine ukiwaambia maneno kama hata pia naye Wahabi. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Mukhtasar as-Sawa'iq al-Mursala, kitabu chake ni As-Sawa'iq al-Mursala. Alikuja mtu alikuwa wanawachuoni Al-Mawsili akafanya ikhtisar, lakini maneno yale yale kabakisha ni maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah. Anasema hivi katika juzu ya pili ukurasa wa 128 kwa mujibu wa chapa yangu, anasema inna ihdatha alqawli fi tafsiri kitabillahi alladhi kana as-salafu ala khilafihi yastalzimu ahada amrayn. Sikiza kwa makini.
Hakika kuzusha kauli katika tafsiri ya kitabu cha Allah, tafsiri ambayo au kauli ambayo salaf walikuwa kinyume na tafsiri hiyo, hilo linalazimu mmoja katika mambo mawili. Yani wewe watoa tafsiri katika Qur'an na katika maneno ya Allah, unaleta kauli kinyume na vile walivyokuwa wamefahamu au wameleta as-salaf. Hili jambo hulazimisha moja mambo mawili, imma an yakuna khata'un fi nafsi au khata'an fi nafsi, ima kuwa hiyo tafsiri hiyo kauli ni makosa katika dhati yake, au takuna aqwalu salafi almukhalifatu lahu khata'an, au kuwa zile kauli za as-salaf zenye kukhalifiana yeye au zenye kukhalifiana kauli hiyo ni makosa. Wala yashukku aqilun annahu aula bilghalati walkhata'i min qawli salaf, wala hatatia shaka mwenye akili kwamba yeye mwenye kauli hiyo, yeye mwenye tafsiri hiyo ndio anastahili zaidi kuwa katika makosa kuliko kauli ya salaf. Yani wewe watuletea kwenye Qur'ani tafsiri na kauli ambayo as-salafu hawakuisema. Kwa nikisema tafsiri ni ile tawili ambayo wewe unaileta sasa katika kuyafanyia kazi yale maneno. Nini maana faliyafrahu? Ukatuonyesha kivitendo kwamba ile faliyafrahu ni hivi, au maana faliyafrahu ni kivyovyote. Na ukitaka kujua kwamba hawa jamaa hawana dhabiti katika hili, siku za nyuma kidogo niliwahi kumjibu mimi Abu Eid, wacha mambo ya mwezi, lakini katika YouTube huko ilikuwa na maneno yake akizungumzia kuhusu Maulid, na akawa anamnukuu mwenye Al-Mawsu'a Yusufia, akawa kuna maneno anayozungumza, asema hivi, nilimnukuu akisema mjadala sio kuadhimisha kuzaliwa kwake, kwa sababu kuadhimisha kuzaliwa kwake kila Muislamu lazima akubali. Sawa. Tatizo lililopo ni mfumo gani? Yeye mfumo wake ulikuwa ni kufunga. Huku kufunga ndio maana ya kukusanyika hiyo, kwa sababu kufunga anajenga sura ya kutukuza kuzaliwa kwake. Akaeleza hapa akasema hivi, kuna hawa wanaadhimisha siku ya uhuru kwa kuhudhuria gwaride, na kuna hawa wanaadhimisha siku ya uhuru kwa kufanya usafi hospitali. Kwa hiyo kivyovyote vile wewe, si Mtume alifunga, wewe waweza kuadhimisha kivyovyote, kama vile siku ya kuadhimisha siku ya uhuru mathalan, wale wanafanya usafi hospitali, wale wasifagia barabara, wale wanakwenda kuchimbua mitaro ya maji taka huko ili ipitishe maji vizuri, wengine za gwaride, wengine washangilia, washika vibendera, wapepea pepea hivi. Basi ndio hivyo hivyo, ndio maana yake kabisa, hivyo hivyo kwa kumfurahikia Mtume kivyovyote. Unataka wewe uruke, ule aruke ruke, yule mwingine apige ngoma, mwingine yule aimba, mwingine ndio sijui wanafanya usafi na fagia, mwingine wamepamba barabara. Basi ili mradi kila mmoja kivyake. Mtume swalla salam mwenye kafunga. Mnaelewa ibada hiyo? Hiyo ibada hiyo ya kumfurahikia Mtume swalla sallam, mmepewa uhuru mfanye mnavyotaka. Patakuwa na ibada tena? Patakuwa na ibada tena kwamba kila mmoja ni kama vile watu kufurahikia mambo fulani, uhuru na kadha, kila mmoja afanye anavyotaka. Kwa hiyo tafsiri faliyafrahu, basi wewe fanya unavyotaka mutlaq, haijafungwa hii, haijawekwa, haijafungwa. Sawa. Sasa al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala analitanabahisha hili kwamba hili jambo ni jambo la hatari, haifai mtu kuzusha tafsiri katika kitabu cha Allah na kauli ambayo as-salafu wako kinyume na hilo. Kwa hiyo hivyo unavyofanya wewe ni kinyume na unavyofanya salafu.
Tunataka utuambie as-salaf walifanyaje, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Au hatupaswi sisi kujua? Au sisi hatupaswi kuuliza? Yani tukae kimya kabisa. Sheikh fulani kasema ndio bwana, sawa bwana, amesema basi sawa. Tusiulize sisi kwamba mambo haya yalipelekwa vipi, kwa utaratibu gani. Siulize, kaa hivyo kimya. Wewe angalia tu watu wanaofanya ufuate. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, si ndio hiyo? Haya, al-Imam al-Hafidh Ibn al-Hadi katika Sarim al-Munki pia naye amesema neno kama haya katika ukurasa wa 427, wala yajuzu ihdathu ta'wili fi aya au sunnatin lam yakun ala ahdi as-salaf arafuhu wala bayanuhu lil-umma fa inna hadha yatadhammanu annahum jahilu al-haqqa fi hadha wa dhallu anhu wahtada ilayhi hadha al-mu'tarid al-mutaakhir. Anasema imamu huyu haifai kuzusha ta'wili, tafsiri katika aya au katika sunna ambayo haikuwepo katika zama za as-salaf, haikuwa katika zama za salaf wakiijua ta'wili hiyo, wala hawakuwa wameibainisha ta'wili hiyo kwa umma, kwa sababu hili litakusanya kwamba wao hawakuijua haki katika hili na wamepotea kuiacha hiyo haki, na ameanguka huyu mwenye kuwapinga aliyekuja baadaye. Lakini nataka nimalizie na maneno ya Imam Shatibi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Al-Muwafaqat, juzu ya 3 ukurasa wa 56 mpaka 72. Kalizungumza kwa kirefu swala hili, lakini tunazungumza kidogo tu. Anasema al-Imam, kullu dalilin shar'iyyin la yakhlu an yakuna ma'mulan bihi fi as-salaf al-mutaqaddimin daiman au aktharan. Kila dalili ya kisheria haiepukani kuwa ni yenye kufanyiwa kazi kwa salaf waliotangulia, ima ni daima wamefanyia kazi au kwa mara nyingi, au la yakunu ma'mulan bihi illa qalila, au kuwa si yenye kufanyiwa kazi isipokuwa kidogo tu, au fi waqtin, au imefanyiwa kazi katika wakati fulani, au yathbut bihi amalun, au thibiti kwayo amali. فهذه ثلاثة أقسام. فذكر القسم الأول والثاني عن من ثم قال ile kismu ya kwanza na ya pili, na kisha akasema alqismu الثالث alla yathbut an alawwalina annahum amilu bihi ala hal, ni kuthibiti kwamba alla yathbut, ni kutothibiti an alawwalina, kutoka kwa wale waliotangulia, wale wa mwanzo, annahum amilu bihi, kwamba wao wameifanyia kazi ala hali, kwa hali fulani, kwamba haikuthibiti kuwa wameifanyia kazi sawa. Fahuwa ashaddu min annahu ala ma za'amu laysa بدليل عليه البت، إذ لو كان دليلا لم يعزب عن فهم هؤلاء الصحابة والتابعين. Naona kutokana na wakati nitakuwa nafukuza maneno, itakuwa si sawa, hatuwezi kuleta faida. Kuanzia maneno ya Ibn Qayyim na Ibn al-Hadi na haya ya Shatibi na mengineyo, insha Allah tutaweka katika majlisi nyingine. Kwa hiyo itakuwa hakuna haja ya kuyaweka katika darasa ya sasa, tuiondoe ili tupate mukhtasar. Lakini nataka kusema mukhtasar wa maelezo yangu. Sisi tunakubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, na sisi Waislamu tumeamrishwa tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuifurahikie rahma. Sikutaka kuleta mjadala kwamba tufurahikie kuzaliwa kwake, tufurahikie kupelekwa kwake, kupewa kwake utume. Kuna siku inajulikana ndio siku aliyopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, ambao ni rahma kwa viumbe pia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hiyo siku ya kupewa utume yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ndio mtume sasa kwa watu. Siku ya hijra, siku kukamilishwa dini, na maneno ya Umar akiwaambia Mayahudi baada ya kuteremka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kama ilikuwa kuna siku ya kushereheka na kufanya Eid, basi ilikuwa ni siku ile.
Kwa maneno ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kwa nini ikawa wao hawakulifanyia kazi hili? Yaani nikisema hawakulifanyia kazi kama tunavyofanyia kazi sisi, sawa. Alafu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliadhimisha siku ya kuzaliwa kwake kwa kufunga, sawa, twafaa sisi kumkiuka? Yani miongoni mwa kudhihirisha furaha ni kufanya hivi. Je, sisi tutafunga Jumatatu kwa kuadhimisha ndio siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuna jambo jingine? Na je, tuweza kuihamisha siku hii kutoka Jumatatu tukaipeleka tarehe 12 ya mwezi wa mfungo 6? Unanielewa kwamba sasa hii Jumatatu ilikuwa ni tarehe ngapi? Khilafu zimekwenda, wengine Ramadhani, wengine tarehe 18 mfungo 6, wengine tarehe 10, tarehe 12 mfungo 6. Tumeshakubaliana. Je, ile Jumatatu tuweza kuihamisha pap tukaleta mfungo 6? Ikawa ndio siku sasa ya kufunga, tarehe 12 ya mfungo 6 ndio siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukubaliane hivyo, tufunge kwa nia kwamba tufunga Jumatatu. Inawezekana hiyo? Ukiitazama hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa siku ya kufunga Jumatatu akajibu kwa illa murakkaba. Illa murakkaba hii ukiipangua namna hii lengo halipatikani. Nitakuja kuelezea siku moja, kwa sababu hata mwenye Swaika ameleta mjadala mrefu sana akiminyana akimjibu Sheikh Abu Bakar al-Jazairi, sababu Sheikh Abu Bakar al-Jazairi naye ana kitabu chake chaitwa niko nacho kile kitabu, ana vitabu viwili ameviandika, Al-Ijhaf na kitabu kingine ameandika kitu Waja'u Yarkudun, kitu kama hicho, au Waja'u wa hum yarkudun. Jirisala kidogo hivi, kunacho siku nyingi akiyazungumzia pia mambo ya Maulid na mambo ya bid'a. Sasa akawa anamjibu pale kwamba yeye katika aliyoeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hakuadhimisha tarehe 12, aliadhimisha siku ya Jumatatu, sawa. Sasa akaanza kuleta mambo ya kimantiki pale, lakini Jumatatu ilikuwa ni siku kuzaliwa na Mtume alizaliwa tarehe 12. Kwa tarehe 12 itakuwa basi kuna maana na kuna hisi. Akazungumza vitu kama hivyo kiakili akili kuonyesha kwamba basi na hiyo siku kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tarehe 12. Kwa hiyo ukifunga hapa utakuwa umepata huku, ukishiriki basi. Akazungumza hivyo, akatumia nguvu nyingi, lakini jawabu lake fupi tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu kufunga siku hii, hadithi amepokea Muslim katika kitabu chake sahihi as-sahih, hadithi nambari 1162 kutoka kwa sahaba Abu Qatada, Allah amridhie. Aliulizwa kuhusiana na saumu ya Jumatatu, akasema hivi: fihi wulidtu wa fihi unzila alayya, katika siku hiyo mimi nimezaliwa na katika siku hiyo niliteremshiwa wahi. Kwa hiyo naifunga siku hii kwa sababu ya mambo mawili. Kwa hiyo ile imekuwa ni murakkab, mpaka kuifunga siku ile ni kwamba ndio siku aliyozaliwa na ndio siku aliyopewa wahi. Ukiihamisha siku ya Jumatatu ukasema tutaifanya tarehe 12 ya mfungo 6, ambayo pengine ikawa ni Jumatano au ikawa Alhamisi au Jumamosi au Jumapili au Jumanne, haya mawili huwezi kuyapata. Kama kweli tarehe 12 Jumatatu hiyo ilikuwa ni tarehe 12 ya kuzaliwa kwake, lakini Jumatatu hiyo sio ile ya kupewa wahi. Wewe ushakwepa ile illa murakkaba, na jambo hili limepandanishwa, imekuwa kwa illa murakkaba. Tuje kuzisoma nusus za kisheria ambazo zimebeba illa murakkaba, haifai kuzipangua. Sasa hiyo mantiki yako peleka huko, sihitaji. Alafu angalia sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kuadhimisha siku ile kwa kufunga, na mfano uko wazi katika jambo, mfano siku ya Ashura. Hili ndio kulizungumza mara nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifunga Ashura. Alipofika Madina akawakuta Mayahudi wanaiadhimisha na kuisherehekea siku ile. Akauliza hii nini? Akaambiwa hii ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza Firaun na kaumu yake na akamwokoa Musa na watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nahnu ahaqu bi Musa minhum.
Sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko wao, tufungeni sisi. Mnaonaje siku ile na sisi tukaanza kupiga madufu? Si Mtume kafunga, sisi siku ya Ashura tunaona tufurahike ushindi. Yafaa kweli? Ipo hivyo. Hamjanielewa? Yaani hiyo ipo. Sasa sisi tuache lile alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huu ndio utaratibu, tubadilishe utaratibu ule wa kusherekea ushindi mkubwa kabisa ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliangamiza jitawaghuti kubwa katika ulimwengu, nalo ni Firaun alayhi la'ainullahi tatra, na kumuokoa kalimuhu sallallahu alaihi wa ala nabiyina wasallam ambaye ni Musa alayhi salatu wassalam na wana wa Israeli pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anadumu kuifunga na akaamrisha kwamba tuwakhalifu Mayahudi, tufunge siku ya 10 na siku ya 9 kabla yake. Sisi kwa ule ujuaji wetu tunajua sana, tukaona si Mtume kafunga, si tuweza kuzoa takataka barabarani tukasherehekea. Sisi wengine tukaona kwamba tufanye kadha. Naona nimejikuta naanza kutoa maelezo, hizi ni hoja nyingine zitakuja, lakini katika vitu ambavyo vinafungamana na hili swala kufurahika, haya takiwa yatajwe kwa pamoja, lakini sasa wakati haukunjuki. Inshallah tutakuja katika maelezo mengine kuja kuzungumza hili, na huu ni mjadala au maelezo ya kielimu. Anataka kubabadua, anataka ababadue kielimu, wala haihitajiki misuli katika hili, wala maneno yasiyofaa, maneno yasiyokuwa na nafasi. Tunajadili mambo na hoja kwa kielimu. Walillahi alhamdu wal minna. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.